Ofisi ya upelelezi nchini Kenya imekanusha tuhuma za kuhusika kwenye matukio ya utekaji na kupoteza kwa wanaharakati wa mitandaoni wanaokosoa uongozi wa Rais William Ruto. Haya yanajiri baada ya vijana wanne kutoweka siku chache zilizopita katika mazingira ya kutatanisha. Kwa mujibu wa taarifa ya ofisi ya upelelezi nchini Kenya iliyosambazwa leo kwa vyombo vya habari, imesema taasisi hiyo kamwe haijahusika na utekaji wa wanaharakati kama inavyodaiwa. Wakati ofisi hiyo ya upelelezi nchini Kenya ikikanusha tuhuma hizo, tume ya kutetea haki za binadamu nchini humo KNCHR imesema visa 13 vya utekaji vimeripotiwa katika miezi mitatu iliyopita. Taarifa hiyo imekuja baada ya seneta wa kaunti ya Busia Bwana Okiya Omtatah kudai kuwa mwanaharakati Kibeti Buli almaarufu kama Yoko alitekwa na watu waliotumia gari jeupe aina ya Subaru Forester iliyokuwa na namba bandia za usajili. Tukio hilo limetokea baada ya mkutano wa seneta wa Busia Okiya Omtatah na Kibeti Buli katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi. Kwa mujibu wa seneta Omtatah, yuko mbioni kuwasilisha muswada wa kushinikiza uchunguzi wa dharura kuhusu matukio ya watu kupotea nchini humo tangu mwezi Juni mwaka huu kufuatia maandamano ya kupinga muswada wa fedha uliokuwa na utata. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa tume ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya, Roseline Odebe, amesema kuwa idadi ya waliotekwa na kutoweka tangu mwezi Juni mpaka Disemba mwaka huu imefikia 82. Amesema KNCHR imebaini kuwa katika muda wa miezi mitatu iliyopita watu 13 wametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Kwa upande wake, idara ya mahakama nchini Kenya imetahadharisha kuwa sheria sharti zifuatwe na haki kudumishwa hasa na idara na taasisi za kiusalama. Kwenye taarifa yake iliyochapishwa mapema leo, idara ya mahakama imesema kuwa utekaji na kutoweka hakuna nafasi kwenye mipaka ya Kenya kikatiba. Mwanzoni mwa wiki hii, wanaharakati Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli pamoja na Naomi waliripotiwa kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Red Pro Media kwa taarifa nyinginezo za kihabari.